Hayo nimesoma kwamba kunaye mwanaume alikuwa mahali, alikuwa ana pepo mchafu, na Yesu alipokuwa anatembea, Yesu alikuwa anapita pita pilika zake za hapa. Ni wakati alikuwa amepatana na John the Baptist, wakati alikuwa anabatizwa Yesu Kristo. Na baadaye Yesu alipokuwa anabatizwa, maisha ilikuwa inaendelea na kuendelea, na baadaye akawa anapelekwa nyikani, akawa akaambiwa na shetani, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe na uanguke. Na popote pale alipokuwa anaendelea, Yesu alipokuwa anatembea tembea akiendelea na kuhubiri, akaingia mahali akakuta katika mashua, akapata akina Simon Peter na mfuate Yesu Kristo. Leo nimekuja kwa Mwaura katika jina la Yesu. Leo nimekuja kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anafuata mganga, yeyote anayefuata uchawi, yeyote anayefuata mitishamba, yeyote anayefuata madawa, hiyo madawa inaenda kuisha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanafuata vitu vieleweki. Kuna watu mtu anaenda kwa mganga, kuna mwingine alienda pale, kuna mtu aliondoka Isiolo na akaenda pale Zanzibar, Tanzania. Alikuwa ni mheshimiwa, akapewa dawa na ile jina lake yule mwingine akapeperushwa ndani ya maji. Walipokuwa anachagua na kura, hilo jina lake lilipoandikwa kwenye kitabu, baadaye lilipoandikwa kwenye karatasi fulani, hiyo jina huyo, hao walipoenda kule kwa bahari, walipoandika jina lake wakasema hatutaona kwamba tutaona venye atasimama. Na baadaye hiyo jina walipotupilia kwenye bahari, walifuatilisha maneno fulani, wakasema hiyo jina na ipotee kama mwenyewe. Huyo mheshimiwa alirudi Kenya na kuja kuendelea na kupiga kampeni zake. Alipokuwa anapiga kampeni zake, wakati wengine walikuwa wanapita, walikuwa they were being voted, wakati walikuwa wanapigiwa kura, yeye alipigiwa na wengine, lakini baada ya kuwa mshindi hakushinda hata kidogo, alikuwa namba 3. Na baadaye akasikia nikatoa unabii. Nilipokuwa ninahubiri Isiolo maeneo fulani, nilikamata nyoka sita, nyoka mbili nikapiga zikakufa, na hao ambao walikuwa wamezileta hizo nyoka wakapigia mganga wakamwambia, kujia nyoka nne zimebaki. Wakati ninapiga piga piga, ninapiga uchawi na radi ya moto, ninapiga nguvu za giza kwa radi ya moto. Nilipokuwa naendelea kupiga, mama mmoja alikuwa ameweka nyungu kwa nyumba, alikuwa ameweka nyungu, hiyo nyungu ilikuwa ameweka kwa duka lake. Eti hiyo maeneo inaitwa kambi ya juu. Ukienda Isiolo, ukiulizia maana panaitwa kambi ya juu. Ukienda Isiolo ulizia maana inaitwa kambi ya juu, utafika pale uulize yule mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha Masaku, ambaye ni nabii wa Bwana. Alipoingia hapa kuliendaje? Huyo mama alikuwa ameweka nyungu. Ukiwa unauza kwa duka yako, pesa zinahamia kwake. Alikuwa amekamata maeneo yale, na hata hapa ninajua kwamba katika jina la Yesu Kristo kuna mtu ambaye anauza, na anapouza baadaye ajui pesa zinaenda wapi. Na hata kuna watu wanafanya kazi na baadaye wajui pesa zinaendaga wapi. Leo nimekuja kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Ukiwa na pesa zako na ukifanya kazi, utakuwa unajua pesa zako zimeenda wapi. Utakuwa unafanya kazi na hujui pesa zimeenda wapi. Utakuwa unafanya kazi na unapata pesa zako mzuri. Ni nani alikamata your money? Ni nani alikata pesa zako? Yesu akaingia kwenye maziwa. Yesu akaingia kwenye mashua. Alipoingia ndani ya mashua akapata kina Petro na kina Andrea wakitaka samaki. Walipokuwa wanataka samaki, akawaambia nifuate, na wakamfuata, na akawaambia I will make you fishers of men. Leo kuna watu wataenda kumfuata Kristo, kuna watu wataenda kumfuata Yesu. Unapomfuata Yesu, hata ukirogwa haurogeki. Mtu akitaka kuchukua majini hawezi kuchukua majini na wewe. Kama wewe ni mama, mwanao akienda kufanya sacrifice, sababu wengi wamefanya sacrifice. Hii dunia sio yenye ilikuwa ya kitambo. Ile dunia ya kitambo watu walikuwa wanatafuta pesa, lakini siku hizi mwanaume kijana anaangalia, anatafuta pesa, anaona kwamba amekaa, anaona kwamba amekaa, lakini baadaye anasema kwamba mama anaishi muda mrefu wa nini? Anatoa mama yake sacrifice. Anapotoa mama yake kafara, mama anafariki.
Ni watu wangapi wamezikwa kabla ya kwao? Leo nimekuja kusimamisha kifo. Yeyote atakaye sababisha ukufe mapema au utakufa mapema kwa jina la Yesu. Nimekuja kuongeza miaka yako. Labda walikuwa wanataka kufa na 70 years ama na 80 years, hautakufa na hiyo miaka. Mungu anakuongezea miaka ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakuongezea miaka ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuongezea miaka ya kuishi in the mighty name of Jesus. My brother, my sister, yule Yesu aliyeambao walimfuata aliendelea na kuwatendea mema. Yesu na atendea mtu maisha mazuri. Yesu na akatendea mtu mema. Ni nani huyu ambaye ako tayari Yesu na akamtendea mema? Walipomfuata Yesu baadaye kina Simoni Peter waliachwa na Mungu wake. Yesu akawaambia, mtafanya miujiza maradufu. Hapa kuna mtu atakuwa na kansa. Ninapozungumza namna hiyo, kuna mtu anayenisikiliza na ako na kansa, kuna mtu ako na blood pressure, kuna mwingine ako na blood pressure, kuna mwingine ako na diabetes, kuna mwingine ako na leukemia, na hata mwingine alalaki, mwingine ako na spiritual husband, mwingine ako na spiritual wife. Wewe ambao unanisikiliza kwamba leo nimekuletea Mungu anayeponya. Ni siku moja nilikuwa sijui kwamba Bwana amenibariki na gift ya uponyaji. Nilipokuwa maeneo ya Loitoktok Kimana, niliitwa nikahubiri the first service. Nilipokuwa ninahubiri about Ezekiel 37, the dry bones, niliendelea na kuhubiri. Nilipokuwa kabla sijamalizia, mama aliingia akiwa na vidonda, mwili wake umejaa vidonda kabisa. Hizo vidonda vilikuwa vinamwaga maji. Baadaye sikusikia roho akaniambia niache kuhubiri. Nilikuwa nimevaa suti nyeupe, nikakumbuka mtumishi wa Mungu mwinjilisti Reinhard Bonnke mwenye alienda nyumbani, na nilipokuwa ninaendelea, mama nikamwambia kamata pindo la Yesu, nikamwambia gusa pindo la koti langu. Alipogusa pindo la koti langu, nikamwambia tutembee safari saba, tukatembea 7 times kanisani, na ile ya mwisho mama vidonda vikakauka na akapona mpaka leo hii. Hapa kuna watu wameteswa na magonjwa, kuna watu wameteswa na vidonda vya tumbo, kuna watu maisha imehangaika, kuna watu wanateswa na wao, kuna watu wanateswa na maadui. Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ni nani alitesa maisha yako? Ni nani ametesa your family? Ni nani aliona kwamba ukiwa na bidii na akaona bidii yako ataimaliza? Kuna watu nyota zao zimezikwa. Leo nimekuja kuangaisha nyota yako. Aliyezika nyota yako na leo ikaanza kung'aa tena kwa jina la Yesu. Aliyezika nyota yako chini na ikang'ae tena, na hata kama ni mchawi na alizika nyota yako na akafariki, na aendelea na kufariki na huko kaburini, na asiamuke, waache kukuhangaisha. Kuna watu ambao leo hii tunaongea, yeyote anayenisikiliza sasa hivi, kuna watu wanahangaishwa na watu waliokufa. Walishazika shosho, umeshazika your grandfather, na baadaye anakuhangaisha kwenye ndoto. Huwa unamuonaga anakuja anakuambia nimekuja. Baadaye kuna watu unaota na ndoto ya watu waliokufa. The Bible says kwamba baadaye Petro alimfuata Yesu. Ukimfuata Yesu mambo inakuwa mazuri. Ukimfuata Yesu hakuna kitu kitaenda vibaya. Ukimfuata Yesu, Yesu ni nani atakayemfuata? Kuna watu wanapenda kudharau watumishi wa Mungu. Usiyemdharau mtumishi wa Mungu, hata kama amevaa matambara, mheshimu. Kuna wakati utafika, Sodoma na Gomora iliharibiwa. Ni nani aliyetuma maeneo haya na haja abadilishwe kwa Mwaura? Ni nani aliyetuma nabii wa Bwana akaongea jambo lolote na baadaye ukarudisha haya maneno ya nabii wa Bwana? Ni nani aliyesimama akaongea maneno na akasema huyo mtu wa Mungu hakuna kitu anaongea? Leo hivi.
Tunavyohubiri Injili, Injili ya Yesu imekuwa ni ngumu. Ukienda maeneo watu wanauliza, wanasema hao watu ni wale wale, huyu amekujia sadaka, amekujia sadaka, amekujia sadaka. Wacha kuona sadaka, ona maisha yako venye ilivyo. Leo ungekuwa huko hapa, ulisoma ukafika class 8, ulisoma ukafika form 4, ukaenda university, lakini umekalishwa kwa Mwaura, umekalishwa hapa. Ni nani aliyekukalisha hapa chini? Ni nani anatajirika na maisha yako? Ni nani anatajirika na nyota yako? Ni nani anatajirika na your family? Ni nani amenunua magari na wewe? Ni nani hiyo maisha yake imebadilishwa na maisha yako? Kuna mtu alisimama na akaenda kwa mganga na akasema, kama venye Isaac na brother yake Jacob, wakati Esau alipokuwa na wakati Isaac alikuwa anaondoka, ako karibu kwenda nyumbani, aliwaita wanawe Esau na brother yake Yakobo na akawaambia, nende mkaniletee malisho ili nami niwabariki. Kuna mwingine aliiba nyota ya mwingine, nyota ya Yakobo ikaibiwa, nyota ya Esau ikaibiwa, iliyokuwa ya huyo maisha yake ikabadilishwa. Baada ya kuanza kuhangaika, ni nani aliyebadilishiwa nyota? Ni nani alibadilishiwa maisha yake? Ni nani alionekana akiwa na bidii na bidii yake ikakamatwa? Leo tu unahangaikia hapa. Leo maisha yake imekuwa ni duni. Leo unauliza utafanya namna gani? Umefungua biashara, wewe uko fungua biashara hapa. Leo tunavyoongea, unafaa kuwa uko South Africa, unafanya kazi zako kule, unafaa kuwa Southern Sudan, unafaa kuwa kule Addis Ababa, unafaa kuwa Amerika, unafaa kuwa Europe, unafaa kuwa kule Asia ama miji mingine, lakini ulikalishwa hapa, umefungua biashara ya hoteli na wewe uko ufungua biashara ya hoteli hapa. Kuna yule alikuwa afungua biashara, umefungua biashara hapa, yako iko hapa, kuna mali ilikuwa ikuwepo, lakini leo nimekuambia, leo kuna Yesu, kimfuata mambo atakuhamisha. Yesu huwa anahamisha maisha ya watu. Yesu huwa anahamisha mazingira. Maybe kuna hamjasoma na kuna familia bado ilisoma. Nisikilize kwa makini. Kuna mali niliitwa kwa familia, vijana wamesoma mpaka wamefika university, na wote hakuna mmoja kuna kazi. Mmoja anauza chang'aa, mwingine anasukuma mkokoteni, mwingine ni beba beba kwa mgongo na kwenda kumwaga. Mavijana wamesorota pale, lakini na another family, mwingine alifika class 5, mwingine akafika class 7, mwingine hata hakusoma shule. Ukiangalia family zote yeyote ambao walikuwa hawajasoma, kwa ndio kunaingia magari, kwa ndio wanakaa maisha mazuri. Waliosoma wamefika university, maisha imekuwa ni gumu. Nilipoitwa in that family, nikawaambia ninaonyeshwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna mtu alikamata your destiny, kuna mtu aliexchange your destiny. Yeyote aliye exchange your destiny, kwa jina lako ninageuza your destiny, ninakurudishia wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wali exchange your destiny zao, kuna watu nyota zao zilienda. Baadaye nilipokuwa hapo, nikawaambia yote aliye exchange your destiny yako na itairudisha kwa jina la Yesu. Walikuwa ni vijana na wana wasichana, walikuwa kwa hiyo familia. Na baadaye nilipofanya ibada in that family, nilipoifanya ibada, msichana mmoja sasa yako Australia anafanya kazi kule na serikali, mwingine ameajiriwa na Sakaja Nairobi, mwingine alikuwa anafanya kazi na Gavana Joe Mombasa, mwingine sasa tunaongea kwa Pretoria kule South Africa. Watu waliinuliwa, wale ambao walikuwa wamewafanyia hivyo, niligeuza nikachukua hizo nyota nikarudishia ambao zilikuwa zipaswa kuwa wao. Sasa hivi ninavyoongea hivyo, unaongea ndani ya moyo wako, unaongea ndani ya moyo wako. Maybe maisha imekuwa ni magumu. Wewe unayefanya kinyozi, ulikuwa ufungua kinyozi yako si hapa. Maybe ulikuwa unanyoa Ruto kule State House, ama ungekuwa bodyguard wa Uhuru Kenyatta, ungekuwa bodyguard wa Gachagua, ungekuwa unatembea na Watu wakubwa, ungekuwa labda uko Amerika, lakini unazunguka hapo mtaani. Ni nani alikamata nyota yako? Ukishamfuata Yesu, nisikilize my brother, my sister, ukishamfuata Yesu mambo inakaga salama. Kwa Yesu hakuna, Yesu anaendaga mdogo mdogo. Ukitaka pesa za haraka zitaisha tu Bwana. Ni nani alienda akachukua majini na akamaliza mama yake? Siku moja akiwa amelala, mama yake akatokea kwenye ukuta na akamwambia, mwanangu, kwa nini uliniua? Na wewe hautaenjoy mali. Kuna watu wamejenga manyumba huku na hawakupaswa hata maisha yao venye ilivyo. They are not supposed to be here. Mimi leo nimekuja niseme katika jina la Yesu Kristo, ambao wamefinyikia hapa, waliofinyilia hapa, mwendelee na kuishi hapa. Nimekuja kuondoa hapa kwa hii maeneo, mwende kwa your destination kwa jina la Yesu. Yesu akiingia kwa maisha ya mtu, ama Yesu akiingia mahali, anabadilisha mazingira, anabadilisha maisha ya watu. Kuna watu pia wako na magonjwa ya ukimwi, na hata kuna wengine wako na visonono, mwingine ako na gonoria. Hakuna ugonjwa Yesu hawezi ponya. Kuna mwingine ako na ugonjwa wa kutembea tembea na wanawake wengi, Yesu anaombeza akamaliza hiyo kiu. Nimekuletea injili ya Yesu Kristo. Mimi ni mjumbe tu, nitamaliza na nitaondoka zangu. Maybe unauliza, Bwana, mbona hajaja na waimbaji, hajaja na wanamuziki, hajaja na magitaa na keyboard? Raundi tu utasema, na kwa kweli huyo nabii wa Bwana alikuja hapa na akahubiri na akaondoka, lakini venye amerudi, amerudi na magari akiwa anatembelea nayo. Nisikilize kwa makini my brother, ninaweza kuwa sijakuja na keyboard, lakini nimekuletea kitu zaidi ya keyboard. Ile injili ninahubiri hapa ni injili inaleta wokovu, ni injili inasamehe dhambi, ni injili inabadilisha maisha ya mtu, ni injili inaokoa mtu, ni injili inaponya mtu, ni injili inaokoa mtu, ni injili inafundisha mtu, ni injili inakomboa mtu. Kuna mtu alikuwa anakufa, kuna mtu alikuwa anarogwa, kuna mtu alikuwa ametundika kama ajiue, lakini aliposikia injili inahubiriwa na akaacha kujitundika kwenye mti, na sasa ameketi saved. Nisikilize kwa makini my brother, my sister. Maybe umetega sikio lako na maybe mwingine anadharau. Wewe ambao unasikiliza injili, may God bless you na Mungu akubariki. Maybe inaweza amuka kesho wewe hautakuwa duniani, na unaweza amuka mambo ikuwe imeenda. Kuna wakati nilikuwa ninahubiri Kimana, nilipokuwa ninahubiri Kimana, mwanadada akapita kwenye barabara. Alipokuwa anapita kwa barabara, huyo mwanadada alikuwa amevalia zile high shoes zinasemaga, sisi ndio hao, sisi ndio tuko, sisi ndio tuko. Maagi zake alikuwa nazo, akitingisha namna hii, wanaume wanatoa ulimi nje, wanasema ningepatiwa huyo ningempiga shoti 100, ningempiga shoti 7. Lakini mwanadada nikamwambia, mahali unaelekea ninaona sanduku, ninaona jeneza. Huyo mwanadada na akaniambia, wewe ni yule wahubiri tu wanapendaga wanakuja kuchukua sadaka. Nikamwambia ni sawa, kama sisi tunapenda sadaka, it is okay, sababu Mungu anasema kwamba mfanyikazi maana anafanya kazi anastahili na akule hapo. My brother, my sister, ile sadaka hata utatoa leo itasafirisha vyombo na ilipe stima na hata inunue betri za kuhubiria na hata nipate nauli ya kurudi kule Katheri. Nisikilize my brother, my sister, huyo msichana akadharau injili. Huyo msichana akasema kwamba kwa Kikamba anasema mambao, ate mambao, sijui kwa Kikuyu na maana ninasemaje, ati wahubiri wanasemaga namna hiyo. Nilipomwambia kwamba ninaona ukiwa mambo ilikuwa sio vizuri, nikamwambia ninaona kwamba Naona ukiwa hauko duniani tena. Alipanda gari inaitwa Benjanzi kule Emali akielekea Loitoktok. Alikuwa anaenda kule sehemu inaitwa Taveta. Alipopanda ile gari, mvua ikaanza kunyesha. Walipopita boda ya Ilasita, wakiteremka kidogo, gari likaanza kusilaida. Wakati gari ilikuwa na slide kidogo, baadaye ule mwanadada akafungua kioo. Alipofungua kioo na akatoa kichwa nje, angalia ni nini kinaendelea. Alipokuwa anatoa kichwa nje, akapatana na kisiki ya mti ilimgonga ndani ya kichwa, akafariki hapo kwa hapo. Laiti angelisikia neno la Bwana, angelisikia neno la nabii anasema namna gani, na asingelikufa. Hapa kuna watu ninawaambia leo, umelisikiza injili ya Bwana, na baadaye nataka moyo wako umgeukie mfalme na umtafute. Na hata unapomtafuta Bwana, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo. Leo nimekuletea neno la Bwana, ukamfuate Yesu Kristo kama Peter na Andrea his brother walimfuata Yesu. Wewe ambao hujamfuata Yesu bado uko 50-50, kwa 100% na mfuate Yesu, manake kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Maybe mimi Mungu alikuwa ameleta injili leo hapa to come and rescue your family, to come and rescue your life, to come and rescue wherever you are. Haijalishi uko wapi, injili kabla haijafika Sunday, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kama kuna nguvu za giza ziko hapa, zisikie in the anga katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Bwana in the mighty name of Jesus. Ninaachilia nguvu za Bwana maeneo yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu na kila nguvu ya kichawi na ikatetemeshe kila mipango ya kimbilisi. Na kama kuna mchawi ama muganga ameweka vitunguli vyake mahali, ninavipiga kwa jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Maybe umelisikia neno la Bwana, nataka nimwabudu Jehova, alafu utasongea hapa tuombe, na hata tutaimba kigosho kidogo na tutakuwa tunamalizia, na Mungu atakubariki wewe mtu wa kwa Mwaura. Mungu na wabariki wote popote hiyo sauti inasikika. May God bless you. Mungu na wakumbuke, Mungu na wabariki. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wengine wako hospitalini. Kuna wapendwa wako hapa, wenzao wako hospitalini. Mungu, kuna wenzetu ambao tuko nao hapa, wenzao wamefungwa jela, wengine hata walisingiziwa, wengine walisingiziwa hata rape na wako rape, wengine walisingiziwa kuiba na hawakuiba, wengine hata ni maroho za kuiba ziliwaingia. Ninaomba Bwana Yesu wakaondolewa kwa hizo jela kwa jina la Yesu. Ninaombea wana bodaboda, Mungu ukawabariki, wakaondoka kwenye bodaboda, wakakuwa na mabiashara makubwa, maisha yao ikabadilike, wakakuwa na maisha makubwa, watoto wao waende kama university. Mwenye uwanja hapa tumeweka crusade hapa, nimeweka masipika Mungu mwenyewe kiwanja, ninatabiri Bwana huyu mtu na akajenge. Alimwaga mawe hapa na baadaye mawe ilipomwagwa haikujengwa, hatujui nini kiliendelea. Ninatabiri hii ardhi na mwenyewe na akajenge kwa jina la Yesu. Hatuwezi kufanyia crusade na ibaki the same again. Ninatabiri kama nabii wa Bwana, hii kiwanja ambayo tumeweka crusade, walimwaga mawe na hata hawakujenga. Ninatabiri ikajengwe. Chenye ambao kimekwamisha sasa hii, ninakipiga na radi ya moto, ninapiga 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 na radi ya moto katika jina la Yesu. Hii kiwanja kuanzia sasa hii ninatabiri kikajengwe, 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 kikajengwe kwa jina la Yesu. My Father, God of heavens, ulitembea na Archbishop Benson Idahosa Umetembea na Prophet Samuel Kakande, ukatembea na Prophet TB Joshua, ukatembea na babangu Pius Muiru, ukatembea leo na Ezekiel Odero kule Mombasa. Wewe ambaye umehubiriwa na Penina, wewe ambaye ulihubiriwa na kina Reinhard Bonnke, ninaomba ukageuze hali, naomba ukageuze hali ya maisha. Ukibadilisha maisha yangu na ubadilisha maisha ya watu wengine, Mungu. Wakati ule mwingine nitarudi hapa Mungu, nikute watu wamejenga, nikute maisha ya watu imeshabadilika, na hata hapo tunaweka crusade, unipate Mungu kwa kumejengwa na biashara za watu zimeinuka. My Father, my Father, my Father, wewe Mungu uliyemwokoa Nabii Tito na akawa anatabiria kina Sakaja, anatabiria magavana wengi na hata maseneta, wewe ndiye ninatembea nawe ili ukaonekane. Kuna mtu hapa alikuwa yeye akuwa mheshimiwa na ndoto yake ikazimwa. Aliyekuwa anataka kuwa mheshimiwa na ndoto yake ilizima. Mungu, ninaomba hiyo ndoto kuanzia leo na ianze kung'aa tena kwa jina la Yesu. My Father, my God. Lipa kalabo yende liba. Lisa lebo yanda labo yiki liba. Lima sete lebo ziliba. Bwana Yesu, unaweza. Unaweza ukaonekana Mungu. Unaweza Yesu ukaonekana. Kumbuka wale watu niliowaombea wakiwa na magonjwa. Kumbuka wale mama nilimwombea akiwa na kansa na akapona na akanunulia spika moja. Kumbuka ule mtu mama yao alimleta kanisani akiwa na kichaa, nikamwombea na akapona. Hata hapa kuna mtu ambaye maisha yake ni mabaya, hajui ataanzia wapi, hajui atamalizia wapi. Kuna mtu hapa alitaka kumalizia vizuri, lakini amehangaikia hapa, hajui nini kinaendelea. Kuna mwingine ameanzisha business hapa ya kuuza mandazi, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mtu ananunua. Mungu. Mwingine amefungua business, lakini baadaye wateja wanakuwa ni wadogo, wengine wanadharau, lakini Mungu mwenyewe, naomba ukumbuke watu wako. Bwana Yesu Kristo. Wengine wanalilia serikali ya Kenya, ekonomi ya Kenya imeharibika. Mungu, usipotengeneza ekonomi ya Kenya, hata Ruto mwenyewe hawezi tengeneza. Ninakuomba Bwana Yesu Kristo, Mungu ukatengeneza ekonomi ya Kenya. Usipotengeneza ekonomi ya Kenya, hata tukijaribu, hata tukiweka rais nani, hakuna mmoja atatengeneza isipokuwa Bwana Mungu Jehova utakayetengeneza ekonomi ya Kenya. Oh my Father, Bwana Yesu inuliwe na utukuzwe. Asante kwa neema yako na kibali. In Jesus name we pray. Nitakuwekea token pale, ama nitakununulia betri za kuhubiri. Betri moja inatoka 50. Betri moja kama hii nimeweka hapa inatoka shilingi 50. Unasema mtumishi wa Mungu, nitakupea 100 uweke token ya kuhubiri, nitakupea 50 ununue betri. Ninataka mtu mmoja ama watu wawili ukimbie na hiyo uko nao, niambie mtumishi, hii ni ya betri, na Mungu atakuwa anakubariki. Nitakutabiria na nitaongea na hiyo anga yako, na pesa yako pia itakuwa imepata neema kubwa sana. Kwa hivyo kama uko mbali, hata kama ni watu wawili ama ni mmoja, naomba uniletee 50 ama 100, uniambie mtumishi, nenda kanunue betri hii, ama nenda ukaweke token ya stima. Yeah, ninazungumza popote pale ulipo, unaweza tu amka. Unaweza tu amka uniambie mtumishi, nimekopea hii 50 kununua betri ya kuhubiri na 100 hii ya kuweka token. Unaweza pia niletee 20, uniambie mtumishi, hii nenda kuweka token ama nini, nenda ufanye namna hii na Mungu atakuwa anakubariki. Haijalishi wewe ni wapi. May God bless you. My brother, may God bless you. Uko pale, uko mwingine unaweza kuja. Baba ni asante, ninakushukuru kwa ajili ya brother. Ninamleta mikononi mwako Mungu. Ninamwombea baraka kwako. Amenunua beti ya kuhubiri. Ninamwombea mema kwako huyu brother.
Na hata kwa nyumbani ninaondoa roho ya umasikini, ninamtabiria utajiri kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu kwa mgonjwa nyumbani, ninamwombea uponyaji katika jina la Yesu. Maisha yake ikakumbukwa sasa, anga yake ikang'ae na nyota yake ikang'ae. May God bless you my brother. Mungu akumbuke maisha yako, Mungu akumbuke na hata ukang'ae. Ninakutabiria hata magari ukaendeshe in Jesus name. Baba, nakushukuru na huyu mzee, huyu ndugu ameweka token Mungu. Ninakushukuru kwa maisha yake Mungu. Hawajadharau mimi, Mungu amenipokea. Ninakushukuru kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kumbuka maisha yake. Kumbuka hata pia mke wake na watoto wake wakasema mpaka university. This is a point of contact. Kwake kusiwezimika, maisha yake huyu inang'ara kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Kama kuna mwingine, naomba tu uje uniambie, mtumishi, shika hii 100 yako, shika hii 150. Nenda nilete tu 50, niletee 100. Na hii ni betri, si ati naenda kukula. Na sikukwambia nimeoa na niko na watoto wengi, niko na vijana wawili na wasichana wawili. Kwa hivyo niko na kafuti hapo. Niko na kafuti. Maybe unafikiria kana ka Gen Z, ni Gen Z wa Yesu. Uko na ile uko nao, niambie mtumishi, njoo. Asante mama. Wewe ni mgonjwa, unaumwa wapi? Hii ni sawa. Umeumwa wapi? Ni sukari. Ilianza lini? Ina miaka 3. Unaamini Yesu anaweza kukuponya? Unaamini Yesu eh? Naomba nende nikushikie nikuombee. Leta nikushikie hii, nikuwekee hapa nikuombee upone. Utapona sukari kwa jina la Yesu. Niwekee mikono, leta mikono yako hapa mbili. Wekelea hapa mikono, leta mkono mwingine. Baba, kwa jina la Yesu, ninaongea na huyu kisukari. Ninaongea na kisukari. Wewe kisukari, uko na masikio. Toka! Achilia mama. Toka kwa hiyo kisukari. Achilia mama. Wewe kisukari umemwangaisha miaka 3. Wewe kisukari inakupiga na radi ya moto. Inakupiga na radi ya moto. Achilia. Wewe kisukari, ondoka. Achilia. Chukua virago vyako kisukari. Ondoka. Mwachilie shosho. Mwachilie. Wewe kisukari. Kisukari ondoka. Ninakupiga ukaachilie mama, mwachilie kabisa. Ninaomba uponyaji na upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Pona hiyo kisukari kwa jina la Yesu. Hiyo kisukari sio sehemu yako. Kuanzia saa hii ninatamka uponyaji na upone kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona hiyo kisukari, na yeyote aliyeleta ninaipeleka kuzimu, ninairudisha back to the sender in Jesus name. Mama, umepona, wewe ni kama mama yangu. Sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Nimepona kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako, natubu dhambi na makosa. Yesu nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu. Sema kwenye kitabu cha mauti. Leo hii naokoka na kuamini. Thank you Mwathani. Thank you Mwathani Yesu. Baba Mungu, I speak healing in the body, in the blood, in Jesus name. Sema nimepona kwa jina la Yesu. Amen. May God bless you mama. Uko hapo mwingine? Asante mama, may God bless you. Mwingine anasema kwamba asante mama, kesho ukuje unisalimie, mimi ni kijana wako. Asante. Ubarikiwe mama. Yeah, uko hapo unasema kwamba nitanunua betri. Ninahitaji betri ya betri za kuhubiri na pia kuweka token. Oh my daughter, may God bless you. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto mdogo ameleta sadaka hii, tununue betri na hata tuweke Mungu, tuweke hata token. Ninashukuru kwa ajili yake, alipewa hii sacrifice ili Mungu alete kwa nabii wako. Ninamwombea huyu mtoto na akasome mpaka university. Wazazi wake wasiwahi kosa karo ya shule. Ninatabiri wazazi wako wasiwahi kosa karo ya shule katika jina la Yesu. Wazazi wako wasiwahi kosa karo ya shule. Usome mpaka university. Ninakutamkia ukasoma hata Makerere University, hata university za nje ya Kenya, in Jesus name. Sema amen. Salimia mama, mwambie umebarikiwa. Oh mama, ulikuwa umeacha hii, pole. Pole, umepona mpaka ukasahau eh? Asante, umepona mpaka ukasahau. Huko mwingine. Ya, ninahitaji tu niambie mtumishi. Ya, nipe hiyo 50 yako 100 ni kununua beti, na pia kesho nitakuwa hapa. Watu hapa Mungu na wabariki. Nyinyi watu wa hapa Mungu na wabariki sana. Na kama nyota zenu zilienda, Mungu na arejeshe kila mmoja na nyota yake. Wana boda boda, nyinyi wana boda mko hapo, Mungu na wabariki sana.
Mungu na wakumbuke wana boda boda, fanyeni tu kwa mkono namna hii, hata kama utatingisha kichwa. Father, in the name of Jesus, huyo mama sijui anafanya biashara gani, lakini kama anauza chai na mandazi, na hata kama anauza chapati, ninatabiria hiyo kazi yake na ikapata wateja kwa jina la Yesu. Na hata sasa hivi Mungu akubariki na apanue mipaka yako. Na yote alikuwa anasema kwamba kwenu hautatoboa, na leo ukatoboa kwa jina la Yesu na ukakuwa bilionea. I speak billions of money in your life. I speak billions of money. Ninafungua biashara yako na ikanawiri hapa na ikashika mpaka uajiri watu wengi, na hata uondoke uende hata Nanyuki town na uweke ingine kubwa hapo, na hata kule Mugumo, na ukawa na hata nyingine. Inatabiri nyota yako ya kwenda mbali ikaonekane na ukapanuke kwa jina la Yesu. Thank you. Baba, asante kwa huyu brother anijui yote, ameleta sadaka yake tununue betri. Hawanijui lakini wameniamini. Ninawaombea huyu brother, Mungu, ile maisha anapitia na asiendelee kupitia huyu Mungu, maisha yake kufanikiwe, ukaonekana kwao. Kama nyota yao zilienda, kuanzia leo narejesha hata nyota yake, inarejesha nyota huyu ndugu kwa jina la Yesu. Maisha yako isibaki the same again. Mungu na akukumbuke. Mungu na abadilishe maisha yako. Mungu abadilishe nyumba yenu. Mungu abadilishe anga yenu. Leo hautakuwa mtu wa kuombaomba. Ninakutabiria Mungu, na kama unafanya kazi, hiyo kazi ipanuke na ukakuwa mtu wa maana na ukakuwa bilionea in Jesus name. My brother, ninaona magonjwa kwa mwili wako. Ninaomba sasa hivi kila magonjwa yasikie sauti ya Mungu. Ninakuombea rashes, hii magonjwa iliyo ndani yako sasa, ninakuombea ukapone leo. Ninaachilia nguvu ya uponyaji, inua tu mikono. Ninaachilia nguvu ya uponyaji. Ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa mwili wako. Hii magonjwa ambayo iko ndani ya mwili wako sasa, ninaomba ukapone kwa jina la Yesu. Na upone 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 kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwako. May God heal you. Na leo hii ninakutabiria kazi yako mpya. Kama kulikuwa na unahitaji pesa ya kufanya business, capital, mahali pesa inatokaga na ikuja na ikulocate. Let money locate you in Jesus name. Let money locate you in Jesus name. Na kwenu nyumbani ukafanyike nyota kwa jina la Yesu. Nyumbani ukafanyike nyota kwa jina la Yesu. Ukafanyike nyota kwa jina la Yesu. Ukafanyike nyota kwa jina la Yesu. Ukafanyike nyota kwenu kwa jina la Yesu. Mungu anapanua mipaka yako, your finances in Jesus name. Bado kuna mtu anasubiri. Wewe ambao uko 50-50, unapiga mahesabu unasema uje usikuje, njoo. Maybe itakufungulia milango. Nasikiliza nikwambie. Kuna brother yangu kitinda mimba wetu kule nyumbani Makueni. Nilikuwa ninahubiri na microphone ambao zimechakaa. Nilipokuwa nahubiri na hizo microphone, alikuwa na watch mahubiri yangu kwa YouTube. Pia unaweza kwa YouTube uandike Elisha Masaku Ministries, utaona mahubiri yangu mengi na prophecies ambazo nimetoa, nimetabiri. Na alipokuwa anaangalia akaona nilikuwa nahubiri na microphone ambayo imechakaa. Alinitumia 10,000 nikanunua microphone ya 8,500. Aliponinunulia microphone nikawa ninahubiri nayo. Baadaye alijenga nyumba ya over 1.5 million kwetu nyumbani. Na baadaye nikawa nimealikwa Makueni na bi mmoja alikuwa anaitwa Prophet Sam. Alikuwa amenialika Makueni kwa kanisa yake. Nilipokuwa mimi ni mwimbaji huwa ninaimba, nitakubariki na nyimbo yangu moja ya Kikamba hapa. Nitakubariki na nyimbo moja hapa nzuri sana. Nitakubariki na nyimbo moja nzuri sana. Alafu tutakuwa tunabarikiwa zaidi. Nilipokuwa nimemaliza kuimba nikiwa kwa madhabahu nimesimama, the Holy Spirit akaniongelesha akaniambia kwamba upeane. Nikatoa ile microphone. Nilipotoa hiyo microphone nikaacha nikiwa sina microphone za kuhubiri. Sasa nilipokuwa nimetoka hapo, niliporudi sasa ndio nilipatana na huyu mwenye nilimwombea Na akanunua hizi vyombo. Niko na vyombo mingi sana ambao raundi 2 nikikuja hapa nitakuja nazo. Raundi 2 nikikuja nitakuja nazo hizo zingine. Kwa hivyo kama uko pale uko na 100 yako, uko na 50 yako, niletee tu, ninahubiri Injili. Baba, ni asante kwa ajili ya huyu mheshimiwa. Ninakuombea maisha yako isibaki the same. Ninakuombea mama yako na baba yako waliokuzaa wasiwahi kosa pesa kwa jina la Yesu. Inafungua ile milango yao ya pesa isiwahi fungwa. Inakutabiria maisha mazuri. Na kama ulikuwa unaenda shule unakuja namba 0, na kama marks yako ilikuwa imedrop, sasa hivi hiyo marks yako itainuka. Nyota yako ya masomo ya education na ikapanda kwa jina la Yesu. Ukakuwa unakuja namba 1 kwa jina la Yesu, na utasoma mpaka university kwa jina la Yesu. Nasikiliza, may God bless you. Unaitwa nani?
Alvin.
Uko class?
5.
When you grow up unataka kuwa nini?
Mwanajeshi.
Unataka kuwa mwanajeshi?
Mm.
Wa, baba ni mwanajeshi?
Mm.
Ngoja, baba yako ni mwanajeshi?
Hapana.
Nani kwani mwanajeshi?
Anko yangu.
Oh, ango. Anakoki bunduki. Ulimwona akikoka?
Eh.
Aka kwa hiyo ulipenda ango sana.
Mm.
Na hiyo kazi anafanya.
Mm.
Sasa ukiongea na ango, mwambie nabii wa Mungu anaitwa Masaku, sema Masaku.
Masako.
Alinitabiria akaniambia nitakuwa mwanajeshi mkubwa sana. Sawa eh?
Eh.
Na Kenya hii utaajiriwa na government ya Kenya. La sivyo kuajiriwa na government ya Kenya, waajiriwa na government zingine. Baba, asante kwa huyu mwanajeshi katika jina la Yesu. Ameleta kununua sadaka ya ili ninunue beti na kulipa hata stima. Naomba tu uonekane kwa maisha yake. In Jesus name, sema amen.
Amen.
Nenda kasalimia mama, mwambie abarikiwe. Wewe bado unapima pima roho. Maybe unijui. Na leo ninakuomba tu ukanijue kwamba najua kwamba kuna mengi yatatenda kutendeka. Ya, nilikuwa nahitaji ununue betri. Betri ni 50 moja na naweka token. Kwa hivyo yeyote ambaye anasaidika, Mungu awabariki. Pia niko karibu kuondoka hapa. Nataka uchukue simu yako. Nataka uchukue simu yako. Wale ambao wanaenda YouTube, andika tu Elisha Masaku Ministries. Na ukitaka kuona nyimbo zangu kwa YouTube, andika King Masaku, Elisha Masaku Ministries. Na utaona, utaangalia hapo uone huyu ni mtu wa ukweli. Mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni nabii wa Mungu wa ukweli. Mimi ni nabii wa Mungu wa ukweli. Na ukitaka kujua, just give me time and you shall see. Uko pale bado hujaniletea your support. Unasema mtumishi wa Mungu, nataka kuna wale ambao wako na simu zao walikuwa wanataka kuweka ndani ya simu. Nataka nikupee namba ya simu, na kama kuna mtu mgonjwa nipigie simu. Mimi si wale wahubiri wao wanaomba na pesa. Nitakuombea bure, sababu Mungu na atakuponya. Nitakuombea tu na Mungu atakuponya. Wewe ambaye ulikuwa unataka kutuma kwenye simu, wewe ambaye ulikuwa unataka kusupport kwenye simu, kutuma kupitia simu yako, namba yangu ya, labda ulikuwa unataka kunipigia simu tuongee kwa simu ama tuonane one on one kwenye simu. Hii ndio namba yangu 0704 068 698 0704 068 698 or 0716 118 154, 0716 118 154. Unaweza tuma hiyo support yako hapo kwa 07, itakuletea jina Masaku Mweteli, itakuletea Masaku. Kuna mtu anaweza kuja aseme mimi ninaitwa Mutua ama mimi ninaitwa Njoroge, kumbe yeye tu Njoroge anaitwa Kamau. Wow, umeniletea hao. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyo mdogo ameleta support yake Mungu. Ninamshukuru Bwana Yesu, ni asante kwake Mungu. Niwawekee nyimbo gani mtudansi na nyinyi? Tutadance. Sawa, kaeni hapo tudansi sasa. Haya. Mungu nawabariki sana watu wa hapa. Na ni 07 hiyo namba nimepeana. Kama unahitaji kunipigia simu unaweza nipigia na tutaomba tu kwa simu na Mungu atakutendea.
Kama unahitaji maombi tu nipigie namba hiyo simu na Mungu atakubariki. Mzee, Mungu akubariki sana. Unaendesha pikipiki, may God bless you na Mungu akukumbuke wewe. Namba ni 0704 068 698. Maybe unataka kutuma support yako hapo, unaweza tuma kwa hiyo namba. Na pia labda kuna mtu wenu mgonjwa, kama unajua kuna mtu mgonjwa, nipigie simu, hata kama ako level 4 kule Nanyuki town, kule Nanyuki hospitali, nitamwombea na atapona kwa jina la Yesu, na atapona kwa jina la Yesu. Na kama uko nyumbani, kesho pia tunawatangazia kwamba kesho tutakuwa hapa, kesho tutakuwa hapa mpaka Sunday, na tutajua Mungu atatubariki. Na pia tulikuwa tunaomba kama kunaweza patikana mtu aniwekee hizi vyombo, kama kutapatikana mtu aniwekee hizi vyombo nitashukuru sana. Mtu ajitolee niambie mtumishi, naomba tu hii vyombo niwekee kwangu. Wakati sitaweka kwako, kuna kitu kinakuta, kuna kitu kinaumbika. Haziwezi kaa kwako na your life ibaki the same. Iwezi kaa kwako na your life ibaki the same. Kwa hivyo if kuna mtu ambaye ni mgonjwa ama ulikuwa unahitaji tuombe, nipigie namba ya simu 0704 068 698 au 0716 118 154. Kuna mambo ya watu siwezi yatangaza sababu kuna watu tu nimeona kwenye ulimwengu wa kiroho wakati nilikuwa ninaomba na wakati nilikuwa ninahubiri. Kuna watu tu nimeona kwenye ulimwengu wa kiroho walikuwa wameshakamatiwa maisha na maisha mengine mtu hajui kwa nini niko hapa, kwa nini maisha yangu imegoma, kwa nini pesa yangu haiendi, kwa nini mambo yangu imekuwa ni magumu. Wacha tukubariki na wimbo inaitwa Nyene Kana Kabazu. Nikubariki na hii wimbo inaitwa Nyene Kana Kabazu. Tutaimba nao watoto na hata wewe tutaimba na wewe. Alafu tutakuwa tunamalizia na Mungu atakuwa anatenda mema. Kama unaweza niwekea vyombo, wewe njoo tu niambie mtumishi, naomba uweke pale kwangu, tutakuwa tunabarikiwa sana. Sababu siwezi beba mpaka kule Katheri. Wacha nikuletee wimbo inaitwa kwako. Ninatubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Inua tu mikono yako. E Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili yule ambaye amempa Yesu maisha yake, yeyote ambaye ameokoka Mfalme, ninamleta mikononi mwako Mtakatifu Mfalme. Asante kwa neema yako na kibali chako. Yeyote amekiri kwamba ameokoka Bwana na alikuwa ni mgonjwa, ninamwombea sasa hivi na apone kwa jina la Yesu. Ninamzingira na damu ya Yesu Kristo. Yeyote amekiri kwamba ameokoka na alikuwa na maisha magumu, hiyo maisha magumu na itake kwa jina la Yesu. Ninabadilisha maisha yake right now in the mighty name of Jesus. Ninapiga kila nguvu ya kichawi, ninapiga nguvu zote za waganga, ninapiga kila ngome zote, ninapiga wote na radi ya moto, ninaachilia radi ya moto, ninaachilia radi ya moto kwa jina la Yesu, ninaachilia radi ya moto. Kama kuna mtu kwani nyumbani, ninaachilia radi ya moto, ninaachilia radi ya moto, ninapiga kila nguvu ya shetani, ninapiga kila madhabahu, kila madhabahu ninapiga, kila maroho mbaya ninapiga, kila madhabahu ninaiangusha. Hiyo madhabahu iliyojengwa kwenu ninaibomoa, ninabomoa kila madhabahu iliyojengwa kwenu, ninabomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Rakata la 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 la, ninashika mateka, ninashika mateka, mwachilie brother, mwachilie katika jina la Yesu. Ninaachilia, achilia kabisa, wachilia kabisa. Ninapiga hiyo madhabahu, ninaipiga sasa, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga magonjwa yote, ninapiga magonjwa ukapone, ninapiga magonjwa kwa jina la Yesu, ninapiga haya magonjwa, ninayapiga na radi ya moto, ninapiga maradi ya moto, ninapiga magonjwa na radi ya moto, ninapiga magonjwa na radi ya moto katika jina la Yesu Kristo, ninapiga piga, ninaachilia uponyaji Bwana kwa jina la Yesu, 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 ninapiga na radi ya moto in the mighty name of Jesus, ninapiga magonjwa na radi ya moto na ukapone kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa iende kuzimu, hiyo magonjwa yashika mateka, nimeshika mateka, ondoka, enda kuzimu, ondoka, kwenda kabisa, ondoka, toka, toka kabisa, wewe magonjwa, ondoka, mwachilie, ninakupiga, ondoka, enda, enda kabisa, enda kabisa, nimekushika mateka. Wewe magonjwa, ondoka, enda kabisa, mwachilie mama, mwachilie mama.
Achilia familia yake na magonjwa. Yale magonjwa yako nyumbani kwake yaachiliwe. Yaachiliwe. Ondoka magonjwa. Ninayapiga na radi ya moto. Ondoka. Chukua virago vyako. Nenda kuzimu. Nenda mahali ulitoka. Yote aliyokuweka. Back to the sender. Back kwa jina la Yesu. Nenda kuzimu. Ondoka. Mama na hapana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Raka la bositi le bosina. Thank you Father. Thank you Jesus. Asante Yesu. Maana unaweza. Kwa jina la Yesu ndio mama nakuamini. Huyu mama ameleta madawa kwenye crusade. Huyu mama ameleta madawa kwenye crusade ya leo. Hizi madawa nimeziinua kwako Mungu. Kila magonjwa ndani ya mwili wake ninaikausha. Hizi madawa ataenda kunywa, lakini magonjwa yote ndani ya mwili wake ninaikausha kwa jina la Yesu. Nimeinua hizi madawa Mungu, ukaangalie, ukayaone leo hii, na asikunywe madawa tena. Ninamwombea uponyaji, hiyo kifua kikapone na hata tumbo ikapone kwa jina la Yesu. La poshala. Mama njoo. Nani tena mgonjwa nyumbani? Anaitwa nani? Maina. Maina huu. Philip Maina ni mgonjwa. Sema kwa jina la Yesu. Philip Maina na mtamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Na apone, na apone, na apone kwa jina la Yesu. Sema wewe ugonjwa ulio ndani ya Philip Maina kuanzia saa hii na mtamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Sasa unasikiaje? Ati?
Kifua ilikuwa imenikaza sana, lakini mimi nasikia sasa imekuwa nyepesi,
Oh, thank you Jesus. Baba, hiyo kifua isiwe mama tena kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa isiwe mrudia tena kwa jina la Yesu. Tumbo ilikuwa na nini? Ehe. Na sasa hiyo unasikiaje tumbo?
imetulia kidogo.
Naachilia nguvu ya Mungu ndani ya tumbo isikusumbue tena kwa jina la Yesu, na ukapone bila kulipa gharama yote, na ukapone kwa jina la Yesu, ukawa ushuhuda kwa watu wa kwa Mwaura. In Jesus mighty be aid, na upone kwa jina la Yesu. Mama, umepona. Madaktari wanapeana madawa, lakini Mungu ndiye anaponya. Mungu anaponya. My brother, mama, nyumbani ni mbali. Oh, kuna mahali naweza kuwa na kuna mahali kuna kitanda ya wageni nije nilale hapo. Wow, wow, thank you Jesus. Mungu nawabariki sana. Inueni mikono. Na yote ambao bado ulikuwa unahitaji namba ya simu ambao unaweza sema kwamba uko na mtu mgonjwa mahali, uko na mtu ambaye anahitaji maombi, ama wewe mwenyewe unataka maombi, nipigie na hii namba. Na maybe ulikuwa unataka kutuma sadaka, unasema kwamba mtumishi wa Mungu, na nataka ni buy, ninunue betri za kuhubiri na hata tuweke stima na wacha nikupe hiyo namba ya unaweza nitumia message uniambie mtumishi, mimi niko na shida hii na hii, ninawezaje hii shida inaweza toka kwangu? Maybe uko na shida nyingine iko ndani yako ambayo hujui ni nini. Andika hiyo namba 0704 068 698, 0704 068 698 au 0716 118 154, 0716 118 154. Namba zangu zinakuanga 24 hours, zinakuanga 24/7. Namba zangu huwa hazikuwa, I don't huwa hazifungi simu yangu, zinakuanga open. Kwa hivyo unaweza piga saa yoyote na tunaweza tukaomba. Inua mikono yako popote pale ulipo, nataka tuombe na Mungu akatenda mema. E Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mkutano wa leo Mungu. Tumeanza hapa na Mungu tumemaliza na wewe. Asante Yesu Kristo kwa yule ambaye amepeana sacrifice yake, ametoa sadaka yake ya kununua betri na hata kulipa stima. Amekuwa hajaokoka. Ninatuma roho ya wokovu ikaingia ndani yake, na maybe kwa nyumbani kuna roho ya umaskini, roho ya umaskini ikaondoke na Mungu tajiri ukaingie katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea watu wa kwa Mwaura wote katika Jina la Yesu, ninaachilia nguvu zako Mungu zikafanya kazi hapo kwa Mwaura. Mungu nenda kuonekane. Haijalishi inaweza kuwa labda mtu alikuwa anataka kuja lakini amelemewa kidogo. Naomba kesho watakuwa wanakuja. Asante Yesu Kristo Mungu. Nenda kuonelewa na kila uchawi ambao umejificha chini, naomba ukaondoke chini na ukaelee juu na ukaonekane. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ako na uchawi kwa hii soko, nina mahali popote pale, ninatuma msako hiyo uchawi ama hiyo witchcraft ambayo iko mahali popote pale ilipo, nimeishika mateka, nimeishika isipotee. Na ama yote ako na hiyo uchawi ambao kuna mahali ameweka kitu fulani kinyango, ngome fulani ameweka mahali, ninaomba kwa jina la Yesu isipotee. Nimeishika mateka kwa jina la Yesu, ninaimaliza nguvu, nimeishika mateka hiyo kichawi, hiyo ngome ambayo iko kwa hii soko, nimeiondoa, ninaipiga kwa jina la Yesu, ninavunja popote pale ilipo, nimeishika mateka kwa jina la Yesu, popote pale ilipo nimeipiga kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu alienda akapewa uchawi na ikamlemea na imekuwa ni shida kwake, ninaomba Bwana Yesu akanipigie simu na tuichukue na tuichome. Na kama kuna mtu Bwana Mungu, kuna mtu maeneo mahali popote pale alipo alienda kwa mganga na akapewa vitu na vikambadilika, Bwana, ninaomba hizo vitu zikaishe nguvu, ninaomba hizo vitu zikaishe nguvu na akalete hapa tukazichome moto kwa jina la Yesu. Ninajua wewe Mungu wangu unabariki na unatenda mema. Yeyote ambaye amenisikiliza ninambariki mikononi mwako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu nenda ukapate kuonekana. Ninakushukuru kwa ajili ya serikali ya Laikipia ninaiweka mikononi mwako Mungu. Kumbuka governor, onekana kwa maisha ya governor, na hata seneta wetu wa Laikipia ninamleta mikononi mwako. Women rep wetu wa Laikipia naomba kuonekana kwake. MP, area MP ninamweka mikononi mwako. MCA wa maeneo hayo, na hata chief na assistant chief na mzee wa mtaa na serikali ambayo inafanya kazi hapa ninaiweka mikononi mwako. Ninakushukuru kwa ajili ya serikali ambayo iko pale Mungu na kina Koplo Muriithi ambao wako pale Karashi. Ninakushukuru kwa ile serikali iliyo pale Mungu. Ni asante Mtakatifu. Ninajua Bwana Yesu unaweza. Inaenda ukapata kuonekana katika kila idara yote ya serikali iliyo maeneo ya Mungu. Ninaiheshimu na ninaibariki mikononi mwako. Inaenda kuonekana Mtakatifu. Kila kanisa iliyo hapa ninaibariki mikononi mwako na ikapata watu wa kukuabudu. Yeyote ako hapa naendake kanisani, yeyote aliyefungwa akaona kwamba kanisa ni bure, akaona kanisa ni shida, inaweka roho ya kwenda kukuabudu Bwana, ninawaleta mikononi mwako Bwana Yesu kuonekane. Kila kanisa iliyo hapa ninaomba ikainuke, kila madhabahu iliyo hapa naomba ikasaidie watu, naomba ikainuke Mungu, watu walio maeneo haya, wengine walioshindwa na maisha, ninaomba wasishindwe na maisha, naomba maisha yao ikabadilike Mungu. Ninakuita Yesu ukashuke hapa, ninakuita Mungu ukaonekane hapa, ninakuita Mungu ukashuke, ukaonekane kwa kila yote, ukaonekane kwa wazee, ukaonekane kwa wamama, ukaonekane kwa wanarika, ukaonekana kwa watoto. Asante Yesu Kristo. Kuna wengi ambao wako hospitali, ninaomba Bwana Yesu kawaponye. Wengine wako jela, naomba wakatoka kwa hizo jela. Kuna mama wako hospitali na ni wajawazito, wanahitaji kujifungua. Ninaomba Bwana Yesu wakajifungua salama. Ninaachilia nguvu zao Mungu, nguvu zako ndani yao katika jina la Yesu. Maybe wanaitana Mungu mtu akawaombea. Ninawaombea wakiwa hospitali, mwingine ako na mapacha, mwingine ako na triplet, mwingine amebeba watoto wanne na wako kule hospitali. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu wakumbuke. Kuna mtu alikuwa hapa Bwana, alikuwa anaendelea vizuri, ninamwombea maisha yake akaendelea vizuri. Kuna mwingine ajui maisha yake imekuwaje, ninaomba akakuwa na mwangaza, ninaomba nyota yake ikang'ae katika jina la Yesu, na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini.